Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, kwa majina naitwa Pastor Paul Joshua, ni mchungaji kiongozi wa makanisa ya Imani International Ministry Tanzania. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipa tena kuwa pamoja na wewe kushare ujumbe huu ambao ndani yangu nimeona nisikae nao, basi nishare na wewe yale ambayo nimejifunza kupitia kwa mzee wetu, rafiki yetu, baba yetu Pastor Moses Magembe. Mzee wetu ana Mungu wa kweli. Lazima tuseme wazi kile ambacho kiko ndani yake tumekiona. Mzee Magembe hana mchanganyo wa aina yoyote, amekuwa akimuonesha Mungu wake wazi, Mungu wa kweli, Mungu ambaye hatuna mashaka na yeye, Mungu ambaye tunajifunza kupitia yeye, Mungu ambaye tumeona kwamba akisema kweli katikati ya watu, Mungu ambaye amekuwa hana hofu wa kumtaja katikati ya watu. Kwa hilo mimi nimejifunza kupitia kwa mzee Magembe, ana Mungu wa kweli kabisa kutoka ndani ya moyo wangu. Mzee Magembe, baba yangu, ndani yako una Mungu ambaye hatuna mashaka. Mimi sina mashaka na Mungu wako, ni Mungu wa kweli. Lakini jambo la pili ambalo nimejifunza, mzee Magembe ana moyo wa msamaha, ana moyo wa kuachilia. Kwa namna ambavyo amepita kipindi hichi, ni mzee ambaye amekuwa kana kwamba kupita kwenye magumu, ameshaachilia, amesamehe. Nimejifunza kwa habari ya msamaha, kwa nguvu ya msamaha kupitia kwa mzee Magembe. Ameachilia, amesamehe, pamoja kapita kwenye nyakati ngumu, lakini moyo wake umejaa msamaha. Baba yangu mzee Magembe, sisi tumejifunza, sisi wanao wa kiroho, vijana wako wa kiroho, tumejifunza kwa habari ya msamaha. Umekuwa ukisamehe, umekuwa ukiachilia, hata ambako umetoka sijasikia umepaongea vibaya hata siku moja. Umeachilia kana kwamba hujapita kipindi fulani kigumu, umejaa msamaha. Mimi nimejifunza nguvu ya msamaha kupitia kwako, lakini pia nimejifunza vingine kupitia kwa Pastor Moses Magembe. Ana kiu ya uamsho, anatamani kazi ya Mungu ilipuke, anatamani kazi ya Mungu isambae, anatamani watu waokolewe. Kwa kizazi hichi ni watumishi wa Mungu wachache ambao wanatamani uamsho, wanatamani watu waokolewe, ni wachache. Lakini mzee Magembe hata ukifuatilia jumbe zake zote, mahubiri yake yote, anahubiri kuliamsha kanisa, kuliamsha kanisa, kanisa liamke, kanisa liamke. Maombi yake, kilio chake, analia tu, vijana wako wapi? Kanisa liamke, Tanzania iamke. Kiu yake yote ni uamsho. Wana wa Mungu, watumishi wa Mungu, tuna kazi ya ziada ya kumtia moyo huyu mjumbe wa mbinguni, kumsapoti kwa maombi, kumsapoti kwa fedha, kumsapoti kwa kufunga na kuomba, kwa kumtia moyo huyu mjumbe wa mbinguni ambaye ana kazi, ana kiu ya uamsho utokee Tanzania. Mzee wetu Pastor Magembe haangalii vitu, haangalii mali. Siku ambayo alikuwa anaondoka alikabidhi vitu. Ni wachache ambao wanakabidhi mali za kanisa kwa usalama. Watu wengi wakiachana kwenye makanisa lazima vurugu itokee, watu wapigane, waumizane, wapelekane mahakamani. Lakini kwa mzee Magembe tumeona amekabidhi kwa amani, amekabidhi gari, kakabidhi viwanja, kakabidhi shule, amekabidhi vitu vya thamani bila vurugu yoyote. Tuna jambo la kujifunza kupitia mzee Magembe kwamba mnapoachana kwenye kazi ya Mungu basi amani ya Kristo iendelee. Lakini kingine ambacho nimejifunza kupitia mzee Magembe, anahubiri kweli ya Mungu. Fuatilia jumbe zake zote, ni mtu ambaye anapenda kunyoosha, anahubiri kweli ya Mungu, anaisema kweli ya Mungu na hajawahi kuyumba kwa habari ya kweli ya Mungu. Mzee wangu, Mungu akubariki sana, unahubiri kweli ya Mungu. Tunajifunza vitu vingi kupitia, tuko nyuma yako, tunakufuatilia sana kwa makini, tunajifunza, tunakubali mahubiri yako, tunajifunza kupitia wewe, unahubiri kweli ya Mungu na Mungu azidi kulinda sana. Tunakuombea hiyo kweli ya Mungu, watu wengi wazidi kuokolewa. Lakini jambo lingine ambalo nimejifunza kupitia mzee Magembe ni jasiri. Hajaogopa kuanza. Ni mara chache sana kuacha huduma na kuanza huduma nyingine ambapo umetumikia miaka mingi, afu unaacha unaanza huduma, unaanza tena. Ni kazi kubwa sana, na katika umri wake umeshakwenda, lakini mzee amekuwa jasiri wa kuanza upya kwenye kazi ya Mungu. Kuanza ni kazi kubwa sana. Kuanza huduma moja si jambo jepesi, lakini kwa mzee Magembe tumeona amekuwa na ujasiri, hakutokuogopa chochote. Kujifunza, usiogope kuanza. Ninaamini kupitia wewe watu wengi wataokolewa. Kupitia mzee Magembe naamini kabisa makanisa mengi yatafunguliwa.
Naomba kitu kimoja tu, Watanzania wenzangu, hasa watumishi wa Mungu, hata ambao sio watumishi wa Mungu, tumuombee na kumtia moyo mzee Magembe, tumuombee sana. Hii ni hazina ya nchi ya Tanzania. Yamkini yanaweza kuwa Mungu ametuficha tusimjue ni nani, lakini ni tunu ya nchi, ni hazina ya Tanzania, ni hazina ambayo Mungu ameitunza kwa majira haya. Tujifunze kwake, tumuombee sana, tusimwache peke yake, tusiishie tu kuwa washabikiaji. Hapana, hebu tumuombee mzee huyu kama watumishi wa Mungu, tumtie moyo. Mungu atutunzie mzee Magembe, kwa sababu wamebakia wazee wachache, wamebakia wazee wachache wa staili yake. Mungu azidi kumtunza yeye na familia yake na mke wake na watoto wake wote, na huduma yake Mungu aitunze na kuikuza. Mungu awabariki sana na wapenda sana. Amen.